Tumekuja kwenye chuo cha takwimu kwa ajili ya kujifunza uchambuzi na management ya data, kwa sababu hawa ndio wataalamu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo na sisi kwenye kazi zetu, majukumu yetu ya kila siku, tunachambua taarifa nyingi na kuzitengenezea taarifa ambayo inaenda kutoa nafasi ya tume kufanya maamuzi yake. Sasa katika kuboresha kazi zetu na kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko na spidi ya vitu vinavyokwenda, tumeona ni muhimu sana kufanya training hii. Lakini training hii ni sehemu ya majukumu ya tume kuhakikisha kwamba inawaimarisha wataalamu wake katika ujuzi wa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kozi hii ni kozi muhimu sana. Leo tuko wanafunzi 25 kwa pamoja kutoka vitengo mbalimbali vya Tume ya Ushindani, kwa maana ya kutoka kwenye research, kutoka kwenye anti-monopoly, anti-cartel, kutoka kwenye idara ya meja, kutoka kwenye idara ya consumer. Hao wote huwa wanapokea malalamiko ama wanafanya chunguzi na tafiti ambazo zinapelekea kuchambua taarifa mbalimbali na kuzitengenezea ripoti. Sasa ili uweze kupata ripoti ambayo imekaa vizuri, lazima taarifa hizi zichambuliwe kisayansi. Na hatuwezi, na ujuzi huo tunaupata kutokea kwenye chuo hichi, na hichi ni chuo ambacho ni chuo katika vyuo viwili vikubwa Afrika, hichi pia ni kimojawapo, na hichi kina cover eneo la Eastern Africa, na sisi being part of East Africa, kwa hiyo ni muhimu tukapata taarifa hii, tukapata elimu hii kwa ajili ya kujitengeneza vizuri na kuweza kuendana na soko la ushindani duniani na kuweza kufanya majukumu yetu tukienda na wakati na teknolojia na mabadiliko ya maeneo tofauti tofauti. Vile vile ningependa pia kutoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wa tume, kwa maana ya commissioners na mkurugenzi mkuu na management yote kwa ujumla, kuweza kuona umuhimu wa kuwa inatenga budget maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo na elimu kwa watumishi wake, kwa sababu wanafunzi wanapata mafunzo ambayo yanaenda kupelekea kazi zao zinakuwa bora na tume ina perform majukumu yake katika ubora wa hali ya juu, lakini vile vile inawa-equip wanafunzi kuwa na knowledge tofauti tofauti na kuwajenga zaidi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inakuwa ni faida kwa mfanyakazi mwenyewe, as mwanafunzi akijifunza hapa, akitoka anatoka na elimu, lakini vile vile anaenda kuingiza ujuzi wake katika performance ya tume, ambayo yale majukumu yetu na malengo tuliyojipangia tunaweza kuyatekeleza katika ubora wake na kwa wakati. Kwa kweli tunaushukuru sana uongozi mzima wa tume kuhakikisha kwamba inaweka bajeti na iendelee kutuwekea bajeti, sio katika eneo hili tu la takwimu, maeneo mbalimbali yale ambayo yanatujengea uwezo katika kutoa ufanisi bora wa kazi zetu. Vile vile pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa akichagiza sana kwamba wafanyakazi wapewe knowledge, kazi zifanyike katika utaalamu na uweledi, ikiwemo Tume ya Ushindani, bodi yake kuliona lina umuhimu katika kujenga na kutimiza yale malengo rais anayotaka, kwa sababu anataka nchi ifunguke, lakini nchi haitafunguka ikiwa haina wataalamu. Wataalamu wanajengwa, wataalamu wanaongezewa ujuzi kadri muda unavyokwenda. Kutumia nafasi hii pia tungependa sana Tume ya Ushindani kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchagiza na kushajiisha kwamba wafanyakazi wapelekwe wakasome wapate elimu ili kupata kazi bora na utendaji bora.
Tumeanza mafunzo leo kwa ajili ya wafanyakazi wa Tume ya Ushindani wa Biashara, yani FCC. Kuna wafanyakazi 25 ambao wameanza leo mafunzo kwa ajili ya kujifunza namna ya kutumia Excel kufanya data analysis and management, na tuna uhakika kwa sababu ya utaalamu ambao wataalamu wetu wanao, wafanyakazi wa FCC watakapotoka hapa watafanya kazi zao kwa ufanisi zaidi, kwa sababu watakuwa wamepata mafunzo ambayo yatawasaidia kujua njia bora zaidi ya kutumia Excel. Kwa sasa matumizi ya Excel yanatumika, lakini yanatumika kwa njia ambayo ni kidogo sana, kwa kiasi kidogo sana. Lakini mfumo wa Excel ni software ambayo inafanya mambo mengi sana ambayo watu wengi hatujajua namna ya kuyatumia. Kwa hiyo wanapopata mafunzo haya wanazidi kuongeza kwenye ule ujuzi ambao wanao tayari. Kwa hiyo nina uhakika kwamba watakapotoka hapa watakuwa wameimarika na watakuwa tayari kwa ajili ya kutumia Excel kwa njia kubwa zaidi.
Mimi naitwa Joshua Msoma, ni meneja wa kumlinda mlaji kutoka Tume ya Ushindani. Tupo hapa Chuo cha Takwimu kwa ajili ya kujifunza zaidi na kuongeza uwezo wetu katika kufanya chambuzi na ukusanyaji wa takwimu mbalimbali, kwa sababu moja ya kazi zetu inahusisha sana ukusanyaji wa takwimu na kuzifanyia chambuzi ili ziweze kuleta matokeo yenye maana na yanayoweza kusaidia shughuli zetu za kuhakikisha kuna ushindani wa haki katika soko. Tunashukuru uongozi wa Tume ya Ushindani kwa kutupatia fursa hii ya kuja kutufunza, lakini vile vile tunashukuru uongozi wa chuo cha takwimu. Tunajua hapa ndio mahali pana umahiri mkubwa katika ukanda huu wa Eastern Africa kuhusiana na masuala ya takwimu. Kwa hiyo tunaamini sisi tuliokuja leo hapa tutapata kitu ambacho kitaenda kusaidia katika utendaji kazi wetu na kuweza kusaidia yale yote tunayoyafanya ili tuwe na soko zuri na kuongeza ufanisi wa soko letu na hatimaye kuwa na ukuaji mzuri wa uchumi na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Kuhakikisha kwamba watendaji wa serikali wanapata mafunzo na weledi mpana, na hili ni lengo la serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba utendaji wetu wa kazi unaimarika siku hadi siku kwa manufaa na mustakabali mpana wa taifa kwa ujumla. Tunapofanya kazi kwa utendaji na umahiri mzuri, basi mwisho wa siku matunda na mafanikio ni kwa Watanzania wote.